Vile nimeambia Mheshimiwa Ruto, hii pesa ambayo imeporwa Kenya hii, hawa watoto wetu ambao wameuawa Kenya hii hapa 2024, ambao roho zao mpaka sasa hivi zinalia, tutahakikisha ndugu yangu, nakuambia kuanzia 2028 lazima tuhakikishe wewe uko Kamiti, umevalia ile uniform ambayo kuna strip za white na black, ukutane na Obado kule, rafiki yako Obado, yeye utamkuta huko, yeye tushafunga, yeye tufunga ndani. Obado msiachilie. We are making Sifuna the kingpin of Western Region. Already Gachagua is the kingpin of Mount Kenya. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is the kingpin of the Lower Eastern Region. Babu Owino is the kingpin of Nairobi Region. Rift Valley tuko na Mheshimiwa Gideon Moi, kingpin Rift Valley Region. Tuko na kule juu Mandera wapi, tuko na Mheshimiwa Mohamed Ali. Hiyo bado anashikilia mpaka Mombasa kule. Na kuna wengine wengi tunaona missed call zao zimejaa kwa masimu zetu hapa, wanataka kuingia kwa hii kambi yetu. Na vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema, mambo ya kupiga reverse call kwa giza hatutaki. Tunataka ukuje mchana peupe, tupigwe picha na wewe, uonyeshe, waambie wananchi wa Kenya huko United Opposition. Na hii meli ikishajaa, tutafunga milango yote, madirisha yote. Wewe ukibaki nje, unakumbuka wakati wa Nuhu katika Biblia, huyu mtu yeyote alikuwa na kiburi akabaki nje, alinyeshewa, akakunywa maji, akakufa. So usikubali kufa, kwa sababu hii serikali itazamisha watu wengi sana. So Mheshimiwa William Samoei Ruto na vibaraka vyake na wale ambao wanamsupport wote, msikubali kuenda na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bado mlango iko wazi. Wale viongozi wanataka kujiunga na mlengo ya United Opposition, fanya haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii mlango iko wazi na hatutaki kufunga mapema na hatutaki tufungie yeyote. Ya pili, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto amepeana orders ya kwamba mambo ya hooliganism ikwishe Kenya hii. Mpaka wa saizi, a president issues orders, mpaka sasa hivi hakuna guni hata mmoja ameshikwa, including the goons at Keumbu who stoned a motorcade of Linda Mwananchi, mpaka Wakenya kama wawili walipoteza maisha yao, including ndugu yangu Mapinduzi ambaye tumezika last week. Mimi nilienda kwa hiyo mazishi, nililia sana, nikaona vile familia imeachwa, watoto wameachwa mayatima, bibi ameachwa mjane, familia changa kabisa, hakuna ni masikitiko sana. Rais anapeana orders goons washikwe, mpaka sasa hivi hakuna goon ameshikwa. Minister wa Interior and Coordination of National Government Mheshimiwa Murkomen, kazi yake ni kuzunguka Kenya hii kupiga vipindi, kupiga story, kutoana vitisho, kutisha wananchi wa Kenya kila mara anakotembea. Tuko na PS wa Interior hapa, kazi yake ni kufanya kazi ya kujifanya kingpin wa Luo Nyanza, kurusha mawe, kurusha mawe kwa airport huku, kurusha mawe huku. Mimi nataka kuambia Ministry ya Interior ikiongozwa na Mheshimiwa Murkomen, hizo orders rais alipeana, kama ukweli mna mheshimiwa rais na rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama ukweli ulikuwa serious, CID or DCI, tuko na National Intelligence Service ambayo iko chini ya National Intelligence Service Director General Mheshimiwa Noordin Haji, wote washirikiane tuhakikishe ya kwamba all goons are put into book. Ndio mimi najua in my own thinking and in my own belief, hii serikali inataka kuleta era of goonism kama ilivyofanyika kule Haiti na kiongozi aliyekuwa kule ambaye alifukuzwa juzi, ya kwamba watishe wananchi ili waweze kutumia hiyo njia ya mkato kuiba kura za Wakenya. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi kama wananchi wa Kenya tumejipanga sawa sawa. Article 1 of the Constitution is very clear. The sovereign power belongs to the people of Kenya. The judicial authority, Article 159, it is derived from the people of Kenya. The executive authority, led by William Samoei Ruto, is derived from the people of Kenya. The legislative authority, Ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Wetangula ambaye amekuwa mwanasiasa instead ya kuwa Speaker of the National Assembly, it is led from the people of Kenya. So nataka kuambia viongozi wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba iwe funzo hata kutoka kesi ya jana ambayo imefanywa kule mahakamani na Mheshimiwa Chief Justice Gitaru ya kwamba Mheshimiwa Obado anafaa akuwe Kamiti baada ya mauaji ama kupanga mauaji ya binti mmoja kule Migori County, dadangu Sharon Okoth. Mungu ailaze mahali pema roho yake. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Okoth Obado, sasa hivi sisi tutahakikisha na tunataka kuambia mahakama ya kwamba Okoth Obado awe funzo kwa wengine. Na mahakama nawashukuru sana kwa kutoa mambo ya bond. Hii bond imepea viongozi kiburi Kenya hii. Wanaua Wakenya, wengine wanapiga Wakenya marisasi, alafu wanatembea hii barabara wakienda kwa ofisi ya ODPP, sijui wanapeana kapesa kadogo, wanatolewa hiyo mashtaka hivi, unawapata kwa hii barabara wako na kiburi. Nataka kumuona Obado akiwa kwa uniform ya prison, Kenya Prison Service, awekwe kwa ile basi aende kufagia kule juu Lang'ata Cemetery, aende afagie ile makaburi huko juu ing'are kabisa. Nataka kuambia jaji ambaye ameshikilia hii kesi, Obado afungwe life imprisonment, ili iwe funzo kwa viongozi wengine kama Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Oscar Sudi na waheshimiwa wengine wote ambao wako na viburi vya haja ya kwamba siku ikifika wakitoka kwa hii mamlaka tutafunga wao Kamiti. Vile nimeambia Mheshimiwa Ruto, hii pesa ambayo imeporwa Kenya hii, hawa watoto wetu ambao wameuawa Kenya hii hapa 2024, ambao roho zao mpaka sasa hivi zinalia, tutahakikisha ndugu yangu nakuambia, kuanzia 2028 lazima tuhakikishe wewe uko Kamiti, umevalia ile uniform ambayo kuna strips za white na black. Ukutane na Obado kule, rafiki yako Obado, yeye utamkuta huko, yeye tushafunga, yeye tufunga ndani. Obado msiachilie. Nataka kuona Obado next week. I'm visiting Obado, sio yako industrial remand, sio yako wapi, au amevalia uniform. Na hizo uniform kama prison haina pesa ya kununua, mimi nitalipa hizo uniform peke yangu, pesa yangu. Na mniambie ni pesa ngapi hizo uniform nataka kununua, Obado avalishwe. Tukingoja 2028 tuvalishe we Mheshimiwa William Samoei Ruto na wengine wote. Ndio maana nimeambia watu wa United Opposition, shikana mikono. Gachagua, kama kuna kiburi punguza. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tunajua ulichukua kitu kidogo kwetu, tunataka utupee tupate ya kutosha ya kuzunguka Kenya hii, tumtoe hii mkora. Namba 2, kuna waheshimiwa wenzangu akina Sifuna, Matiang'i, Kalonzo, kila mtu aweke tamaa chini. Ashumu naua nyoka kwa nyumba yako. Hii ni nyoka imeingia kwa nyumba zetu, manyumba zetu. Tunataka kuua kwa fimbo vyote tuko nazo, kwa njia zote tuko nazo, kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto akirudi tamu ya pili, sisi kama Wakenya tutateseka vibaya Kenya hii, tutahangaika vibaya. Kama sasa hivi naona Wakenya wengi, mimi nimezunguka tauni hii leo hii, Wakenya wengi wananiambia tangu asubuhi sijakula breakfast, sijakula lunch, hata sasa siko sure. Hii ni Kenya gani? Wakenya hawezi kula, Wakenya hawana manyumba, lakini tunaona rais akilaunch nyumba fake Kenya mzima. Mara leo utapata alikuwa Ol Kalou analaunch nyumba affordable housing. Juzi utapata alikuwa Busia. Hata kesho unapata kwa mikakati yake ako Kiambu. Analaunch manyumba ambazo wananchi wa Kenya hawana manyumba. Kuna watu hapa town, hata wazee hapa naona wanamsupport sana. Wenyewe wanalala nje. Mimi nashindwa Kenya hii. Tutaishi maisha gani hii? Rais kazi yake ni kupiga vipindi. Analaunch nyumba leo, anakuja next week anatoa ile lebo alilaunch juzi, anaweka lebo ya hii mwaka ngine. Kazi yake ni kutoa lebo, anaweka hiyo mwaka. Nikienda constituency yangu kule Bomachoge Church, amelaunch KMTC mara 6. Akiwa deputy alilaunch mara 3. Akiwa president amelaunch mara 3. Hiyo KMTC mpaka wa leo haijakwisha. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, wa Kenya sasa hivi tumekuwa digital. Ukilaunch kitu mara moja, hakikisha imefanyika. Kazi yako ni kuambia Wakenya in the next 6 months. Juzi umekuja Kisii, umeambia wajamaa ya kwamba hii airport, hii airstrip In the next 6 months itakuwa imekamilika, mtakuwa mnatumia ndege kutoka Kisii mpaka Nairobi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hakuna hata trekta moja inachimba huko. Amekuja hapa Mau Road Summit, ametuwekea mawe ya kwamba barabara ya Mau Road Summit in the next 6 months itakuwa inatumika. Sasa hivi tunazungumza, kuna trekta mbili zimewekwa hapo, zimewekwa mafuta asubuhi full tank, zinazunguka kutoka asubuhi kutoka chini mpaka juu, zinarudi kesho yake. So hakuna kazi ya maana inaendelea. Juzi ameenda hapa Malaba kuelekea Kisumu, amelaunch kitu inaitwa SGR. Akaambia Museveni simama pande ile nyingine, naye akasimama pande nyingine. Mmoja akashika mawe moja, mwingine akashika tofali moja huko. Wakasema tupige picha, wakaweka kwa mitandao. Mpaka wa leo hiyo mawe iko pale tu. Alafu anatuambia eti akipeleka maendeleo Nyanza, eti watu wa mlima wanaona wivu. Watu wa Nyanza tumenyanyaswa, watu wa Kenya wamenyanyaswa, watu wa Rift Valley wamenyanyaswa. Kenya hii hakuna maendeleo inafanyika na hii serikali, kwa sababu pesa mingi Kenya hii imeelekea kwa wizi. Juzi hapa nimeambia wananchi wa Kenya, nimeangalia Auditor General Report 2024 2025, pesa ya SHA ilikuwa imekusanywa 47 billion. Mheshimiwa William Samoei Ruto na serikali yake wakaongeza 50 billion. Pesa imeibiwa kwa hiyo serikali kwa SHA peke yake 52 billion. Haya, ukiangalia kwa hiyo SHA report, Mheshimiwa William Samoei Ruto na huyu muungwana wake wa health ambaye anaitwa Aden Duale, ambaye hata hajui mambo ya udaktari, kazi yake ni kutupigia kelele, ni mwalimu. Anafaa arudi shuleni afunze. So ukimwangalia anatuambia hiyo SHA more than 1000 unregistered SHA facilities waliwekewa pesa. Ile NHIF ambayo walifungwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto walituma 2 billion kwa hiyo account. Kwa hiyo hiyo SHA wamama 32,532 ID moja walifanyiwa cesarean delivery. Mama mmoja anazaa mara nne times 32,000 na wote hizo claims zilikuwa paid. Alafu naniambia hii serikali ni ya watu wanajali wa Kenya. Hii ni serikali ya majambazi. Hii ni serikali ya wahuni. Hii ni serikali ambayo inafaa ikimbishwe mchana peupe, watu wakitizama. Na mimi nataka kuambia mtu yeyote ataingilia safari yetu ya kumkimbisha William Samoei Ruto kutoka mamlakani, wewe ni adui yetu. Huko mimi nakotoka, wananchi wamenihakikishia kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto hana escape route, na tumesema ikifika next year, wananchi wa Kenya, na waomba tafadhalini, ikifika tarehe 10 asubuhi, sisi sote tuamke saa 9. Wakenya milioni 50, najua saa hizi tumefika milioni 30 ambao ni registered voters. Sisi sote tuamke na kauli mbiu, kauli moja, Ruto must go and we must fix this country. Tuamke saa 9 tupige kura zetu. Tukishamaliza kupiga kura zetu, tuhakikishe ya kwamba tunachunga kura zetu zihesabiwe vizuri. Form 35A ijazwe tukiwa kwa polling station. Ikishamalizwa iwekwe kwa system ya IEBC. Ikimaliza tuelekee kwa constituency tallying center. Constituency tallying officer ajaze form 35B. Hiyo 35B tutembea nao kutoka kwa constituency tallying center mpaka hapa Nairobi, Bomas of Kenya. Tukifika Bomas of Kenya, Mheshimiwa Etikon ata confirm, ata verify result ambayo imetumwa kwa portal na ambayo itakuja form 35B. Aiweke kwa system, ajaze form 35C. Atangaze president elect ambayo itakuwa na inaitwa form 35D. Na iwapo Mheshimiwa William Samoei Ruto atafika kura milioni 1, mimi nataka kuambia ndugu yangu Etikoni, hiyo Bomas itakuwa kubwa sana kwako, juu utakuwa unaona vimulimuli. Mheshimiwa William Samoei Ruto tumepiga hesabu yake, ako na kura kama sita saba yake, bibi yake na watoto wake, kama zipo hizi hatuko sure. So hizo ndio kura tunajua Ruto ako nazo, labda ya Faruk na hii mikoa ya Kapseret hii inaitwa Oscar Sudi, natupigia kelele kila mara. So hao ni kama kura 10. So ukituambia Ruto amefika kura milioni 1, mimi nakwambia Etikoni, ndugu yangu, hautakubali kama hii Kenya ni nchi yako. So tumeshaamua ya kwamba William Samoei Ruto akienda sana kura zake ni 20, na ikizidi hapo Etikoni utatuambia kura Ruto ametoa wapi, kwa sababu sisi kama Wakenya tumeamua hakuna kufanya mchezo Kenya hii. A whole president anachukua 10 billion anaweka Ol Kalou, a very small constituency iko na watu 50,000 na hana aibu, Anapata kura 4000. Seriously, hii ni nchi gani hii? Rais unachukua gasi ambazo zinatumika kwa ofisi ya serikali unapelekea wananchi wa Kenya, saa hizi zinawalipukia huko, nasikia wengine wako hali mahututi. Haya, na hii ni Kenya ambao rais anapeleka gasi ambazo ziko default. So wale wa Kenya ambao wamepata hitilafu kule Ol Kalou wote wanafaa wakuwe compensated because as a country you cannot decide to ban fellow Kenyans at the expense of votes. Wakenya wanapewa vitu fake, gas fake, wanapewa mattress fake ambao ni nchi moja ambayo ilikuwa inaenda NYS kusaidia vijana wetu wafanye training. Vijana wa NYS wanalala chini saa hizi, wamenipigia simu, wanalala chini ya floor, wamepeleka mattress kule Ol Kalou kwa sababu ya siasa. So mimi nataka haki kwa vijana wetu wa NYS, wapelekewe mattress zao walalie, la sivyo Ruto atoe pesa yake kwa mfuko apelekee vijana wetu kule NYS, kwa sababu vijana wetu hawawezi lala chini kwa floor, na Rais William Samoei Ruto anaenda kupiga kipindi na mattress za vijana wetu kule Ol Kalou. Hata wananchi wa Ol Kalou wameniambia hizo mattress zote kuanzia next week wanatoa nje wachome, kwa sababu ziko na viropoto kwanza. So sisi kama Wakenya tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo ya hooliganism, mambo ya ukora, mambo ya kudanganya na ulaghai Kenya hii lazima ikome. Mimi kama mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Kenya nimepeana ilani kwa viongozi wote ambao wanashirikiana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na mimi niko tayari kudeclare everybody supporting Honorable William Samoei Ruto is equal as a goon. Because if the whole president can give orders na hao goons hawajashikwa, how sure are we he's not supporting those goons? How sure are we he's not funding those goons? How sure are we our own president is not aware of these goons? Mpaka sasa hivi nataka kusikia kuanzia next week goons wameshikwa 100 Keumbu, goons wameshikwa 100 Kisumu, goons wameshikwa 100 kule Witima Church, goons wameshikwa 100 Nairobi. We want to end the era of goons. No Kenyan should feel intimidated in his own country. Kila Mkenya apewe ruhusa ya kuamua siasa zake, kuamua mtu ana support, mtu anapigia kura bila kushurutishwa, bila kutishwa, bila kuhangaishwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kura zako 20 tutakupeleka kule Sugoi ukue village elder kwa siku mbili tatu, tukingoja tukupeleke wapi? Kamiti. Asanteni sana Wakenya, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha William Samoei Ruto, mission yetu sio kumpeleka Sugoi peke yake, tukumpeleke wapi? Kamiti. Asanteni sana.